Ati mimi ni mdogo. Hata Daudi alikuwa mdogo, si ndio? The smaller the bullet, the more dangerous it is, si ndio? Mimi nataka niwaambie hivi. Ruto anaweza uza uoga, lakini mimi sinunui. I am too broke to buy fear from William Samoei Ruto. I'm too broke to buy fear. Na hao wabunge ambao wamenunua, ambao wamekuwa praise and worship yake, kila siku ni kumsifu badala ya kufanyia wananchi kazi. 2027 tunawasafirisha nyumbani bila pole yoyote, na hatuwabembelezi. Wabunge wote wenye ni praise and worship ya William Ruto tunapeleka wapi? Tunapeleka wapi? We are not going to tolerate mediocrity leadership in Kenya. Sawa sawa, kwa sababu Kenya ni nyumbani na Kenya ni home. Sawa sawa. Mimi siku ya mashujaa nilisema kwamba sitaweza kufika Uhuru Park. Najua walikuwa wamepanga mkutano huko Uhuru Park, na mmeona kwa mtandao nikipigwa sana kwa sababu ya kutoenda kwa hiyo mkutano. Mimi access ya information na ile intelligence niko nayo. Wale ambao wanafadhili hiyo mkutano sio watu ambao wanatakia Wakenya mema, na hatuwezi kwenda kwa mkutano ambayo imepangwa na mahasidi. Jambo la pili, saa hii kuna impeachment ya Rigathi Gachagua. Mkutano yoyote kwa town inakaa kama ni maandamano ya Rigathi Gachagua, na sisi tunapigania kitu tofauti ambayo ni mabadiliko. Jambo la tatu, hao wametupangia kutupiga risasi huko town na bado hatuna numbers. Mimi ningewapenda nyinyi wa Kenya, msikuwe na haraka. Be patient. The change we want will come, but we need to work for it. We have not yet worked for it. Turudi nyuma kidogo, tutafute wale Wakenya wote ambao message ya change haijawafikia, tuwaongeleshe, tuwalete. Ile siku ambayo tutasema Occupy State House, tutaelekea kwa hii jiji kuu like a swarm of bees. Tutaingia hiyo Thika Road kama siafu, na tukiingia kwa hiyo town, Zakayo atashuka apende asipende. The time is not yet. Let us do civic education. Wacha tufungue Wakenya wengine macho so that we make sure we have the numbers. Sawa sawa. Once we have the numbers, be ready for a revolution. Sawa sawa. We will do a revolution in Kenya and it will not be in 2027. Itakuwa asubuhi na mapema saa hii. Sawa sawa. Mimi nataka kuwashukuru sana watu wa Kahawa Wendani. Nitakuwa nakuja kila siku kwa sababu hapa ni nyumbani, na nyinyi mkipata nafasi, kwa sababu kama Wakenya mlinichangia mkaweka ofisi iko pale Kahawa Sukari Kiu River Road, 6 South Avenue. When you get an opportunity, just visit. Hatuwezi kosa maji ya kunywa na kuongea na wewe ili together we bring the change that we want in Kenya. Thank you and God bless you so much.